Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tems, msanii kutokea Nigeria, ambako Tems tunafahamu ameshinda tuzo ya Grammy kipengele cha Best African Music Performance. Best African Music Performance. So waliposti Wasafi TV hii issue na wakasema kwamba Grammy Award mwaka 2025 winner ni katika kipengele cha Best African Music Performance ni Tems Baby. Sasa cha ajabu ni kwamba watu wengi wamekuja na kuanza kuwazungumzia wabongo, hasa hasa Zuchu, kwa sababu Tems si mwanamke, kwa hasa hasa Zuchu ambaye ni mwanamke mwenzake, kwamba wanawake wanafeli wapi? Wanawake wanafeli wapi? Kina Zuchu wanafeli wapi? NANDY sijaona kama ametajwa huko kwenye comment, namuona Zuchu tu, Zuchu tu. Sijui kwa nini Zuchu wanapenda sana kama huyu hapa anasema kwamba kwani Zuchu vipi ama bado anaomba harusi? Kwani vipi, Zuchu vipi ama bado anaomba harusi? Huyu akaja akasema kwamba kitu kizuri ni kwamba umemfikiria yeye tu kwa wasanii wote. Anasema tunashukuru sana kwa hilo. Mashabiki wa Zuchu wanasema kwamba kitu kizuri ni kwamba umemfikiria yeye tu kwa wasanii wote. Kwa hivyo ni kitu kizuri na hata mimi pia nilitaka kusema kwamba kwa nini Zuchu ndo anatajwa na nini. So huyu hapa anasema kwamba kumfikiria Zuchu kwa wasanii wote tumizi kwamba ipo siku anaweza kupata pia. Yakasema pia kwamba mtakuja hata kujikuta wendawazimu kwa kutajataja jina lake. Yakasema pia kwamba kwa upande wa wadada naona yeye Zuchu na NANDY ndo wako vizuri, of course. Huyu akaja akasema kwamba at least, anasemaje, at least now tunajua Tanzania ni female artist anayeweza ni Zuchu tu, wengine wote wanasindikiza. Anasema kwamba if you can only ask about her. Huyu akaja akasema kwamba yeye atapewa usiku wa leo kwa sababu tuzo bado zinaendelea. Huyu akaja akasema pia kwamba bado anatumbuiza kwenye sherehe ya kuchaguliwa. Yes, huyu hapa ameandika kuhusu mambo ya siasa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba uko kila mahali ukimtetea Zuchu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba na uko kila mahali ukimponda, kwamba wewe pia uko kila mahali ukimponda Zuchu. Anasema na mimi pia natakiwa niwe kila mahali nikimtetea Zuchu. Anasema kwa sababu anawapa sleepless night. Yakasema pia kwamba tunajua wewe ni yeye na akaunti feki, wewe ni Zuchu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anachokiimba hakina tofauti na Zuchu. Ni lugha tu na exposure basi. So huyu hapa anajiita Wina Jesusi anasema kwamba anachokiimba Tems Baby hakina tofauti na Zuchu, ila tofauti ni lugha pamoja na exposure. Yakasema pia kwamba Antena na Lollipop kweli ndo ziwe tofauti ni lugha. Yakasema pia kwamba walichotuzidi Nigeria ni exposure na connection tu, wala sio uandishi wa nyimbo na uimbaji. Kwani Lollipop hata Lili aliimba, lakini kwa sababu akiimba Zuchu sio nyimbo, ila akiimba Tems ni bonge moja la wimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba umeandika ukiwa serious sana au masiara. Anasema kwamba CG Antena Lollipop hapana, ise uongo. Anasema hata TMA hachukui. Kwa sababu kwamba ushawahi kusikiliza Lollipop ya Lil Wayne. Anasema kwa nini uone Lollipop ya Zuchu ndo ujinga, ila Lollipop ya Lil Wayne aliyoimba ilikuwa safi. Huyu akaja akasema kwamba hivi unajisikia kweli wewe? Kwa sababu kwamba unaongea nini wewe? Hivi unazisikilizaga lyrics kweli au ndo vile tu unalinganisha majina ya nyimbo? Huyu akaja akasema kwamba wasanii wetu tusubirini TMA, anasema huku mtajinyea bule. Huyu akaja akasema kwamba ndio director mkuu. Huyu akaja akasema kwamba yanaimbia siasa Unategemea achukue Grammy? Anasema kwamba haya majamaa yasipobadilika yataendelea kuzisikia kwenye magazeti. Akasema kwamba nimecheka sana comment yako. Akasema kwamba wewe mjinga, kwani umelazimishwa kucomment? Kwa sababu kwamba Grammy haina maana toka zamani. Nasemaje? It is a fraud award. Tiwa yani aibu sana. Hata kule USA wanajua ni scam. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kiukweli huyu mwanamama mimi waga simuelewi, naona anabebwa tu na shape yake tu, maana sijui huwa anaimba nini au anasoma na au anasoma na kwamba au anasoma au anaongea. Huyu akaja akasema tuko wengi, kwa sababu kwamba tatizo tukiongea tunaambiwa eti ni wivu. Anasema kwamba sipendi, yani ukipishana mtazamo tuna mtu eti unakuwa na wivu. Anasema this society shake my head, kwa sababu kwamba jifunze muziki kwanza ndo uje ndo utamuelewa. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema love jeje izidi Komasava never, ndugu yangu, unadhani hiki Kiingereza ndio ubora? Anasema kwamba sema vito vipo tayari kwao. Anasema hakuna namna hata kwa ukubwa wa nyimbo tu haijafikia Komasava. Kwa sababu kwamba sasa Grammy hawachukui kisa kwa ukubwa au nyimbo, ndugu yangu, ndio maana hata hiyo Komasava kwenye category haipo Grammy. Wana kwamba kwenye category haipo. Grammy wanachukua kwa sababu ya uzuri wa nyimbo. Tatizo wa bongo kelele nyingi na tunaamini nyimbo kali ila wenzetu hawako hivyo. Fuatilia Waafrika wote waliowahi kuchukua Grammy, hakuna nyimbo inayochukua kisa kelele, ni just good and quality song. Yakasema pia kwamba huyu ni Illuminati, hakuna cha shape wala nini. Anasema kwamba ukishaingia huko hata kama hujui kuimba watafanya watu kukubali na utakuwa na mashabiki wengi na utakuwa tajiri, maana huyu hata sauti ya kuimba hana. Yakasema pia kwamba sasa hiyo ngoma ina ugudi gani jamani, au uquality gani? Ni upuuzi tu. Huyu akaja akasema kwamba bado ndo hivyo, msanii wenu hajachukua. Kwa sababu kwamba kwa tuzo gani unabeba, kwamba kwa tuzo gani unabeba huonekani. Anasema kwamba mbona kina Burna Boy wanapinduliwa ndo wanabeba tuzo. Kwa sababu kwamba bora useme, maana mimi naambiwa nijifunze muziki. Sasa sijui anaimbia shule ya muziki au nini. Yakasema pia kwamba sasa wewe mzee baba unavyosema kuwa sijui muziki, si umwambie basi sumwambie basi hadhura yake iwe ya hadhura, au alikuwa anamaanisha hadhira yake iwe ya wanafunzi wa shule ya muziki. Kama wewe na wengine mnaouelewa muziki, kuna haja ya kulazimisha kila mtu apende anachokipenda, kwamba apenda unachokipenda. Anasema kwamba au uelewa ndo au uelewe unachokielewa. Ana maana gani huyo? Na huyu akaja akasema kwamba tatizo wa bongo hajui muziki mzuri.